Hatujajua shida iko wapi. Mchezo tulishaweka sawa na tayari tulishaongoza takriban ya asilimia na tukapata ushindi. Ushindi ule tukajua tutamaliza nao, lakini mwisho wa siku imekuwa tofauti. Kocha wetu kidogo leo, mimi siwafichi, kidogo leo kocha wetu mimi nitamlaumu Fadlu.
Mfadu.
Najua ni kocha bora sana, ila kwa leo acha tu niseme kwamba hana sababu yoyote kwa nini hajafanya sabu. Wakati huo kuna wachezaji wengi wameonyesha wameluzwa, wengine wana damage sawa, na wengine wamechoka. Wakati huo wenzetu Azam wanafanya sabu, wanaongeza mashambulizi, sisi bado wachezaji wetu, kocha wetu hafanyi sabu. Ina maana nini? Ya Fadlu kafanya, lakini kingine mimi siwafichi ndugu waandishi habari, miongoni mwa marefa nchi hii ninawachukia huyu refa.
Kwa nini unamchukia refa?
Huyu refa katika mechi zetu zote muhimu, mechi zetu zote muhimu, wana Simba wanaelewa, Arajiga huyu, mechi zote zetu muhimu ni lazima atuangushe, lazima tuangushe, sawa.
Arajiga.
Na hii mechi ya pili na tarehe 8 na wasiwasi watamweka tena huyu, wallahi tena wana Simba watatulia huko uwanjani.
Imekuuma lakini.
Sio imeniuma, imeniuma zaidi ya kuniuma. Kwa sababu kwa nini kila anaposhika filimbi sawa Arajiga akawa katikati ya game ya Simba Sports Club, mechi muhimu, lazima Simba tupoteze? Kwa nini?
Pengine momenti gani umeona ambayo refa amewabeza nyie Simba na kuweza kuwapa favor Azam?
Zipo kwa sababu hata goli yenyewe ukiangalia sawa, goli sawa, mtu ashazidi offside pale, kwa sababu kwamba yeye kazidi kama mpira hujaja, sio mpira umeanza kuja, hapana. Yeye sawa amekubali mpira, mpira unakuja, yeye ndio yupo, maana yake ni offside. Ila kwa sababu yeye ameona, kwa sababu kuna movement, lakini hakuna movement ambayo inamkuta mpira, inamkuta mtu, mtu akute mpira.
Kwa matokeo haya Simba kupata sare haiondoki katika mbio za ubingwa.
Mbio za ubingwa sisi Simba Sports Club haiwezi kutuondoa. Pamoja na jirani zetu wanacheza mchezo wao kwa ajili ya wapate magoli mengi mengi. Sawa, bado sisi tutazidi kuweka misingi na mikakati kuelekea tarehe 8, maana ili tuweze kuhakikishia kwamba Simba tunakuwa mabingwa katika nchi hii msimu huu, ni lazima mechi tarehe 8 sawa ya hawa majirani zetu tuweze kuwafunga, sio kutoa nao sare, tuweze kuwafunga, ndipo Simba Sports Club tuna uwezo.